Ali, mambo vipi?
Fresh.
Mzima?
Dana, mshukuru Mwenyezi Mungu uzima huu.
Jambo sana. Hongereni kwa ushindi.
Sana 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 sana. Asante sana. Sio ushindi tu, point tatu muhimu. Wa.
Roho zilikuwa hapa
Lozi kwa?
hapa kwa wananchi.
Ya, hii tunakaribia raundi ya pili, kwa hiyo timu nyingi ambazo zinahitaji kubaki ligi kuu ziko vizuri, zimejiandaa vizuri kuhakikisha kwamba unapokabiliana na Yanga lazima uje kwa heshima na tahadhari kubwa, kwa sababu usije kukutazama ya tarehe 5. Kwa hiyo ndio maana tunakutana nao wanajitahidi kupunguza idadi ya magoli. Yeah.
Kwenu ilikuwa ni mchezo wa namna gani dhidi ya Mashujaa ambao na wao walikuwa zikitaji alama leo hii hapa?
Ya, mechi ilikuwa ngumu sana kwa sababu Mashujaa pia walikuwa wanajitahidi kupata japo hata sare, ili mradi na wao wajihakikishie nafasi ambayo kwamba kwao itawafaa. Lakini kwa Yanga hii sasa hivi kutaka yani sare labda tutake tu wenyewe. Yani ni Yanga ambayo kwamba tuna uwezo wa kushinda kila mechi. Yani tukapiga back to back back to back mpaka msimu unaisha, si ni kushinda tu. Kwa hiyo kutoa sare tupende wenyewe. Yeah, ndio iko hivyo.
Mmefurahi wananchi?
Yeah, tumeenjoy point tatu muhimu kwa sababu hata kwenye uwanja wa mazoezi kocha hawezi kuambia wachezaji kwamba leo tunaenda kushinda goli 10. Kocha anasema kwamba leo tunaenda kutafuta point tatu muhimu, na point tatu muhimu ndio kama hizi tunazipata za uhakika, sio papatu papatu dakika 10 mtu amepewa penalti. Sisi tushatoka kwenye penalti. Sisi ni Young Africans ambao tunapigana kwa jasho na damu kuhakikisha kwamba tunapata pointi tatu. Si umeona? Kwa hiyo sasa hivi timu ndogo ndogo zote, kwa sababu timu mbovu zote tushafunga goli 5-5. Kwa hiyo hizi timu ndogo ndogo zilizobaki hizi zinakuja kupunguza idadi ya magoli. Ndio maana unakuta mechi inakuwa ngumu sana, lakini ndio tunabaki pale pale kwamba mwanaume siku zote halali na njaa, ila anachelewa kula tu.
Wenye mlichelewa.
Sisi tunachelewa kula tu, lakini kula lazima tule. Lazima tule. Tutachelewa lakini lazima tule.
Tena anawaokoa.
Muda, mtu ambaye anathamini, unaambiwa ukivaa saa ya thamani lazima ujitahidi kuthamini na muda. Kwa hiyo Mudathir anajitahidi kuthamini muda. Mechi ya pili muda, anaingia kambani, anapiga simu, simu hazipokelewi. Kwa hiyo waendelee kujipanga, waendelee kupiga papatu papatu, waendelee kubebwa na penalti zao za mchongo. Young Africans ni kama mwanaume tu. Hawezi kulala na njaa ila atachelewa kula. Yeah.
Kama vile mlikuwa mnalisubiri kwa hamu sana goli la pili.
Yeah, kila mmoja alikuwa anasubiria. Unajua Tanzania mzima na dunia mzima wengi ni Yanga. Unajua? Kwa hiyo maombi ya wengi ni dua, na dua siku zote Mwenyezi Mungu anajibu kwa wakati. Na kweli muda anatokea benchi kila siku anawalaza na viatu. Kwa hiyo ndio maana tunarudi pale pale. Lengo la Yanga ni kutafuta pointi tatu muhimu. Sio kushinda magoli mengi. Magoli mengi sisi tushashinda kwenye timu mbovu mbovu huko. Toka ligi inaanza si wabovu wote tumewafunga goli 5-5. Kwa hiyo sasa hivi sisi kwetu goli 5 sio story. Kwetu sisi ni story kupata pointi tatu muhimu ambazo tutahakikishia sisi kuendelea kutetea ubingwa wetu. Kwamba tunapataje pointi tatu muhimu? Ndio kama hivi unakuja Mashujaa. Hao Mashujaa mimi nilikuwa nataka kushangaa. Yanga Afrika ambao tunatetea ubingwa tuje kufungwa na wauza mabeseni kweli? Yanga Afrika ambao tunataka kwenda kuchukua kombe la 38 kweli tuje kufungwa na wauza vyombo? Ni kitu ambacho kumpira tunaokosea heshima. Kwa hiyo tumekwenda kuhakikisha kwamba tunapata pointi tatu muhimu, kujihakikishia nafasi, yani nafasi ya uhakika. Wale ndugu zetu kwele kesho chochote kiwakute tu, kwa sababu nimesikia kwamba Prince Dube anataka kutuma salamu, anataka kujaribu kupokea simu ya Mudathir Yahya basi.
Wanamuita mfalme wa Chamazi.
Mfalme wa Chamazi, na kwenye kikosi hiki cha Yanga ni Mudathir Yahya basi na Shua mwenye boi zake. Ndio uwanja huu amecheza mara nyingi kuliko mchezaji mwingine yoyote pale Azam, ni Mudathir Yahya na Shua Boy. Kwa hiyo nimesikia ndugu yetu kesho anataka kutuma salamu kama zile za Nangu hata sijaona, anataka kuzituma kesho kama kawaida. Kwa hiyo simu ya Mudathir Yahya, ndugu zangu watulie, kesho itapokelewa na Mwamba, Mwamba mtoto wa mfalme, kesho atapokea simu.
Kibabe sana mnaingia Mbeya dhidi ya Prisons.
Tena kibabe sana, tunakwenda kama sisi ni Yanga Afrika ambao kwamba tunaongoza kwa ofisi bora, ofisi ambayo haijawahi kutokea Tanzania hii zaidi ya Yanga. Tunaenda tukiwa vifua mbele, umeona, vifua mbele kuhakikisha kwamba sisi ndio timu bora Tanzania hii, ndio timu yenye wachezaji wengi Tanzania hii, kwa sababu thamani ya Pacome ile nani bleach anayopaka thamani yake ni kikosi kizima cha Simba. Kwa hiyo tunaenda vifua mbele, tunahakikisha kwamba sisi ndio wababe, vifua mbele.
Shukrani. Asante sana.
Safi.